Nina kitu ambacho kinanisumbua barazani. Nilijaliwa kupata watoto twins ambao they are now 1 month old. Mume wangu akapewa paternity leave, lakini huwa anatoka kwa nyumba saa 1 asubuhi, anarudi kwa nyumba saa 1 na 45 ama na 50 kabla ya curfew. Nauliza, ye huenda wapi? Na mbona alichukua paternity leave kama hakai kwa nyumba? Nimemuuliza ikaleta maneno. Nilikosea? Naomba ushauri. Anaitwa Sheila.
Baba akipewa paternity leave huwa inasemekana lazima akae kwa nyumba. Na kuuliza wewe Melody,
Unaulizaje?
baba amepewa paternity leave, lazima akae kwa nyumba?
Amepewa leave inaitwa paternity, inamaanisha paternity kupumzika.
Paternity, kupumzika.
Kwa nini? Kwa nini? No, hili vingine ndio kupumzika. Kwa nini inaitwa paternity? Paternity ni leave ambayo mke wako amejaliwa kupata watoto, kwa hiyo unakuwa naye nyumbani kwa sababu ya kumkaribisha yule mtoto ambaye amekuja kwa familia. Hawa ni pacha. Lakini bwana anatoka asubuhi saa 1 anarudi usiku. Wewe unafikiria HR ni mjinga kupeana paternity leave hata? Wakati HR anaamua kupeana paternity leave, amejua kwamba oh, yule ati mke wa Shata Boy amezaa, ati mke wa DJ Rambo amezaa, ati mke wa DJ Flash amepata mtoto, wanahitaji paternity leave.
Eh?
Unafikiria HR ni mjinga kupeana paternity leave?
Nimekuuliza, mtu akipewa paternity leave anaambiwa vile ataitumia.
Mbona inaitwa paternity? Unafaa kukaa nyumbani ubond na mtoto. Let me tell you something, Ateya. You know the families ambazo zimesimama, kama wewe ni baba pale nyumbani, uko very responsible nyumbani.
Hey, hey, hey.
Unajua una perform vizuri hata kazini.
Melody, paternity leave ni yangu, nitakavyotumia ni yangu.
No. Paternity leave ni strictly kukaa pale kumsaidia mama.
So this is according to who? Strictly is according to where is it written strictly?
That's why it's called paternity leave. That's why it's called paternity leave. It's not just a leave. It is not just a leave. Ni leave maalum katika kumkaribisha huyo mtoto, kumsaidia mama katika kumleta huyu mtoto duniani.
So paternity ni ya kunyonyesha. Melody, unaona ni kama niko na time ya kudiscuss hiyo story. Paternity ni venye mimi nitataka kutumia hizo siku.
No. That's where you go wrong.
Naweza kuwa kuna mambo mimi nikiwa job huwa yanashikana.
Uh-uh.
Mimi nikae kwa nyumba, ukitani unataka supu, ukitani unataka maziwa, ukitani mtoto anataka nini.
Exactly. Exactly.
Na hivyo vitu sina, wacha nikavitafute.
Tusaidie. Hapana, hapana. Ndio maana inaitwa paternity leave.
Huku nje nikitembea naleta maziwa, naleta sijui nyama, mfupa.
Uh-uh. Sitaki utembee nje, nataka tukae na wewe kwa huu mwezi wa kwanza ama wa pili. Kwanza wanaume wanapewa muda kidogo, si kama akina dada. Huu muda kidogo, kaa hapo, msaidie mke wako, msaidie mafuta, msaidie mtoto, bond na mtoto.
Ah.
Angalia katoto, bond na katoto.
Ja, Melody nimekuacha.